Ikiwa ni siku ya 8 ya mgomo wa madaktari humu nchini, wahudumu wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu wameingia mitaani ya mjini Eldoret kuandamana wakilalamikia ukosefu wa ajira kutoka kwa serikali za kaunti na serikali kuu. Wengi wao wakisema hawatarudi kazini hadi pale serikali itashughulikia matakwa yao, ikiwemo kutekeleza mkataba wa makubaliano wa mwaka wa 2017. Baadhi ya viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Nandi wametoa wito kwa madaktari kufanya kikao na Wizara ya Afya nchini kuhusu mgomo unaoendelea kulemaza shughuli za afya humu nchini.
Kanisa tunaumia sana tukiona wagonjwa wakienda hospitali wanangojea, hawapati matibabu, tunaumia sana. Yes, tunaweza kuwaombea, lakini madaktari tafadhali sana, have a soft spot for the sake of lives, and the Ministry of Health kindly convene.
Muungano wa kutetea maslahi ya madaktari nchini KMPDU chini ya uongozi wa Katibu Mkuu Davji Atellah umesema kuwa Wizara ya Afya imewasukuma ukutani, hivyo basi watalazimika kuendeleza mgomo wao kwa kuwa wizara haipo tayari kushughulikia maslahi yao.
Our intention was to let the country have bare minimum services in KUTRH, in KNH and in MTRH. But we realized that despite our goodwill, the government was digging deep and deep. We saw yesterday when the Ministry of Health reduced the salary of interns by 91%. And this morning they were filing the same in court. Yet we know this was done on the back door. This was done in contravening the CBA of 2017-2021.
Muungano huo sasa umeanza kuzunguka katika hospitali na kuhakikisha hakuna huduma zozote za matibabu zinazotolewa kwa wagonjwa. Hospitali Kuu ya Kenyatta ikiwa ni mojawapo ya hospitali zilizoathirika.
Morning we managed to close the services and the emergency services that were being done at Kenyatta National Hospital. And we are here with all the doctors at KUTTRH to also close the services. We are here and we've made a resolution that even the bare minimum services, the emergencies that were being offered at KUTTRH are now closed.
KMPDU ikilaumu serikali kwa kutia nta sikioni na kuwafanya wagonjwa kukosa huduma zinazofaa, imeamuru wanachama wake kususia kazi hadi wakati ambao matakwa yao ya mwaka 2017 kutekelezwa.
Strike in KUTTRH, the strike in KNH, the strike in MTRH, and the nationwide doctor strikes will all be called off when we have collective bargaining agreements that protect the value of workers and the dignity of the doctors in their places of service.
Wahudumu wa afya walioajiriwa kwa kandarasi mwaka wa 2020 kwenye mpango wa huduma wa wote UHC wamejiunga na mgomo huo wakiitaka serikali kuwaajiri kwa kandarasi za kudumu.
I think working for 4 years under contract, it is unconstitutional. I don't know how this government works, because if we have a constitution that guides this nation, why are we not respecting this constitution?
KMPDU imetoa ilani ya maandamano kuanzia kesho ili kushinikiza serikali kushughulikia matakwa yao.
They will have a full day demonstration on the streets to illustrate the bewilderment of frustration that we have experienced at our places of work for the last 7 years, and to tell the government the seriousness that they need to take this matter.
Mary Kyalo, Undugu TV.